Sawa.
Yes. Mimi kama K2 mtetezi wa Matiang'i niko hapa Bunge la Mwananchi, Githurai Sub County, Mount Kenya, Kiambu County. Wacha niseme ya kwamba hivi, watu wa Central tunawapenda sana. Kama mimi kijana ya Matiang'i, mtetezi wa Matiang'i K2, tunapenda watu wa Central, tunapenda watu wa Mount Kenya sana, kwa sababu ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ametuonyesha ya kwamba Wakenya ni wazalendo, Wakenya ni wapenda amani, na Wakenya watachagua Fred Okengo Matiang'i 2027. Wacha niwaambie hivi, siku ya leo former President Uhuru Muigai Kenyatta, asante sana na Mungu aendelee kukubariki sana, uendelee kuishi miaka mingi kwa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu umetuchagulia, umetusugumia Okengo Matiang'i akuwe president 2027. Ndugu yangu Fred Okengo Matiang'i, doctor, alifanya kazi mzuri sana wakati mulikuwa kwa uongozi. Fred Okengo Matiang'i alikusaidia mahali kubwa sana. Ndio sababu hata mkiangalia mzuri wa Kenya, hata former president anapenda Fred Okengo Matiang'i kwa nchi yetu ya Kenya. Alifanya kazi mzuri sana. Serikali ya Uhuru Kenyatta ilifanya kazi mzuri sana. Ukijaribu kuangalia, tuache kudanganyana, tuache kupiga former president mangumi ya bure. Former president, kazi yenye Kibaki alianza kaacha, wakati alitoka kwa uongozi alimaliza. Mimi nashangaa wabunge wenzangu hapa wanasema ati kazi haikufanyika. Ukijaribu kuangalia, tuseme sana ukweli wa Kenya wenzangu, wakati corona iliingia Kenya, vile hii serikali ya Uhuru Kenyatta na Matiang'i walihando hiyo wakati wa corona. Wacha nikuambie, serikali ilifanya kazi ya Uhuru Kenyatta. Ukijaribu kuangalia serikali ya saa hizi yenye iko kwa uongozi, kitu kama hiyo, changa kama hiyo ikuje, tutaisha sisi wote, kwa sababu hawana huruma na Wakenya, hawapendi sisi Wakenya. Lakini Mungu ndiye anatupenda sisi Wakenya, sio serikali ya Bwana Ruto. Ndio sababu Matiang'i anakuja, na Matiang'i ni mchapakazi, na Matiang'i saa hii vijana walimwambia kucheni, welcome, akalisaini kazi, amerudi Kenya, anataka kusimama kiti ya president 2027. Naomba Wakenya wote, Matiang'i tembea Kenya mzima, kuja kwa Gachagua kwa sababu mumeungana opposition, tutafute kura Kenya mzima. Sasa tembea, Uhuru alikufungua utembee, tembea Kenya mzima Matiang'i, ungana na Natembeya, ungana na Kalonzo, kuja na Rigathi Gachagua, Babu Owino. Nchi yetu tunapenda amani, tutafute kura kwa umoja, kwa sababu serikali itakayokuja saa hii ni serikali mzuri sana. Kitu ya pili, Bwana President, sisi hatujakuchukia, tunakutoa makosa mahali ufanye vizuri. Tukijaribu kuangalia, umeanza kampeni mapema. Wacha tuseme ukweli, ni kampeni umeanza mapema, na tunakuomba ya kwamba ile ahadi ulitupea haujafanya kazi, tunaomba ufanye kazi. Umesema barabara utatengeneza, na nimeona ile ahadi zenye ulikuwa unapeana wakati wa nyuma ndio unapeana mpaka sasa. Hakuna barabara hata moja umeanza yenye unaweza tuonyesha nimeanza hii na nitakamilisha. Lakini umetuambia ya kwamba hadi Naivasha na Nakuru, hadi Naivasha Kericho unaanza. Si ulikuwa wakati ulikuwa pale Nakuru ulituambia unaanza kesho yake. Sijui trakta zimeenda, hakuna kazi imeanza. Tunaomba uanze kazi vile ukisema hivi na ianze kufanyika, kwa sababu wewe ndio president, wewe ndio uko na pesa za Wakenya za kufanya kazi nchi yetu ya Kenya. Kitu kingine nikiangalia mzuri, Niende nchi yetu ya Tanzania, udikteta ya Tanzania, Mama Suluhu, hiyo kiti uliachiwa, saa hii umekuwa udikteta kubwa sana kwa nchi yako ya Tanzania. Sisi kama Wakenya tumekuangalia. Sisi kama Wakenya tumesema no. Angalia Watanzania wamekopi Wakenya kwa sababu Wakenya walikuwa Gen Z ilikuwa inaandamana kwa uongozi mbaya. Kwako bare Gen Z wameandamana kwa uongozi mbaya kwa nchi yako Tanzania. Tunaomba uchange kwa sababu leo usiku wamesema wanakutangaza ati wewe ndio mshindi, umeshinda kura. Hao wewe mmoja tu ndio unapigiwa kura alafu ushinde peke yako. Wapinzani wako uliweka ndani. Ukafikiri ati wewe ndio utaweza. Vile ulikuwa unasema mimi nitaweza, ati utaweza nini? Wananchi wamekukataa. Gen Z imekukataa. Change menendo zako kwa wananchi wako wa Tanzania. Vile ulituambia sisi wa Kenya, sisi tunaheshimu nchi zote. Afrika tunaheshimu. Hakuna mahali sisi tunakosea. Lakini wewe ulikuwa unakosea sisi wa Kenya. Ndio sasa umeona Watanzania wamekumulika na wamekuonyesha wewe hautaweza kuongoza vizuri. Wanataka kiongozi wao wenye wanajichagulia. Nimesikia huko wamepiga sima nini si ni nne. Hadi ndio natangazwa nao. Sasa wewe president mzima, hapana. Wewe wacha mambo mingi, kanzo uchaguzi, upinzani wako wasimame, upigiwe kura kama utapita ni sawa, hatutakuwa na shida. Lakini wacha kutumia mapolisi kuchapa vijana wako wa Gen Z, ndio viongozi wa kesho wa nchi yako. Kitu kingine nikirudi kwa president wetu wa Kenya. Ndugu yangu president wa Kenya, umesema mwenye ulikuwa unaogopa peke yake ni Raila Amolo Odinga. Hadi Raila ndiye alikuwa tisho kwako. Mimi nakuuliza ya kwamba President William Samoei Ruto, hao wengine umeona hapa kina Gachagua opposition kali nchi yetu ya Kenya, wewe huoni kama ni watu? Wewe ukiangalia Kalonzo hatachaguliwa na Wakenya.
Wapi?
Ukiangalia Matiang'i, wacha nikuambie ya kwamba Matiang'i, Kalonzo na Natembeya wakiwa hao ndio watakutoa kwa uongozi. Uongozi ni wananchi wanapeana. Uongozi sio wewe unajipea. Unasema ulikuwa unaogopa Raila Amolo Odinga peke yake. Ogopa wa Kenya, usiogope Kalonzo, usiogope Matiang'i. Ogopa wa Kenya ndio watakuchagua ama wakutoe wakupeleke nyumbani, kwa sababu wananchi ndio wako na kura. Gen Z, chukua kura tupeleke William Samoei Ruto nyumbani, hakuwe one term. Asante sana wanabunge.